Ni maisha sasa hivi kina dada usiwadharau, kina dada wana hela, kina dada wako juu. Dada akaja kuchukua Mazda hii hapa. Na kila siku ndo mnalalamika Suzi anafanya nini, Suzi anafanya nini? Wewe una hela. Sawa. Waache wenzio wenye hela wajichukulie ndoto zao. Huwezi kusema si gari na matatizo gani. Wewe mwenyewe una matatizo ya kiafya. Mbona hatukwambii? Ndio unaisingizia gari. Kama gari imetoka Japani alotengeneza hatumjui, imepanda meli, imepanda ndege mpaka inafika hapa. Kwa nini sio na matatizo? Kama wewe mwenyewe tu unafanya mazoezi kila siku lakini bado kuna vitu hujavimaliza. Acha ni maneno yenu ya kinafiki. Dada, hongera sana.
Asante.
Una ofisi gani dada vile unaniambia?
Na ofisi nauza pochi na viatu.
Ah.
Na kama kuna mtu anahitaji pochi, viatu, cosmetics, mambo ya urembo, kila kitu ninacho.
Sawa sawa.
Na pia na dawa pia za afya ya uzazi wa mwanamke na mwanaume. Kama mwanaume ana changamoto ya uzazi, sijui mbegu za kiume, sijui ana tezi dume, matatizo yote dawa tunazo.
Unasikia?
Yeah.
Yaani kwanza ni mjasiriamali. Yaani ana program zote za kufanya wewe binadamu ukaja kwake ukatoa chochote akapata ugali riziki. Acheni maneno yenu ya kikorosho vichogo. Wanawake sasa hivi wana nguvu, wasapotiwe. Mwanamke kajipambana, kachanga, kajinyima vikoba, kaja kuchukua Mazda hii hapa. Eh? Milioni 36 wewe kuweza. Acheni maneno yenu. Mtu hata akinunua baskeli, hata akinunua kigari chake cha kupandisha watu wawili kaweza. Ndoto yake ishakamilika. Washamba nyinyi wasomi. Hongera sana mleo. Mungu akubariki sana.
Asante.
Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Ni mtu wapi Mchaga eh?
Asante.
Nilijua Wachaga tu sifa. Wachaga wote mnakimbilia kununua magari. Mna sifa Wachaga sasa hivi. Sio kwa nini Wachaga mmecharuka na sifa za magari.
Hamna maisha tu, maisha ya Dar es Salaam usafiri ni muhimu.
Umeona eh?
Yeah.
Umeona mtu anaongea pointi. Maisha ya Dar es Salaam usafiri ni muhimu. Acheni midomo midomo kushinda masaluni mnaita maneno ya shamba.